Kituo cha DMI Spring of Hope ni kituo kinachopatikana katika mtaa wa Hondogo, kata ya Kibamba, wilaya ya Ubungo. Ni kituo ambacho kinahusika na kulea watoto au mabinti wanaonusurika kwenye ukatili na unyanyasaji mbalimbali, ikiwemo ukatili wa watoto, ukatili wa kijinsia na usafirishaji haramu wa binadamu. Mabinti hawa wanapatikana kupitia utaratibu maalumu uliopo chini ya ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, idara ya afya kupitia kitengo cha ustawi wa jamii. Kituo hiki kimeanzishwa mwaka 2010 ambapo hadi hivi sasa tayari kimeshahudumia zaidi ya mabinti 500 waliopatiwa ujuzi na maarifa mbalimbali ikiwemo ujuzi wa ushonaji, mapishi, kompyuta na urembo pia.
Kwa jina naitwa Samia Kasim Mwangu, nimetokea Kilimanjaro, nasomea urembo. Kwa hapa nipo DMI, kituo cha DMI Spring of Hope, kituo cha masista. Pia nashukuru sana kituo cha DMI kwa maana kuna vitu ambao wameninua nilipotoka na hapa nilipofikia, kwa kuwa kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui kwa sasa navijua. Nashukuru sana kituo cha masista. Pia ni historia ndefu ambayo nimetoka, historia ni ndefu sana ambayo nilitoka nayo nyuma mpaka hapa nilipofikia. Lakini pia sina cha kusema bali nawashukuru sana kituo cha masista kwa maana kuna vitu ambavyo nimejifunza nilikuwa sivijui. Pia nina malengo makubwa sana baada ya kutoka hapa DMI. Nina ndoto ya kuja kuwa na saloni yangu kubwa itakayojulikana hapa Tanzania nzima. Pia nina ndoto ya kuja kumpamba rais wangu Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wa kike wote. Na pia nina ndoto ya kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa pia, yani sitokuja kuwa na saloni yangu binafsi, nataka nije kuwa mfanyabiashara mkubwa wa biashara mbalimbali. Kwa maana hapa kituoni kwetu tunajifunza vitu mbalimbali, kazi za mikono, kutengeneza batiki, kutengeneza sabuni. Kwa hiyo licha ya hivyo tunavyojifunza hapa, nataka nije niwe mfanyabiashara mkubwa tofauti na saloni yangu binafsi ambayo nitakuwa nimesomea hapa masuala ya urembo. Nitakapotoka nje, Mungu akipenda, nikiwa na tayari na malengo yangu makubwa, nitamsimamia Mungu kwa maana Mungu ndio kila kitu, anaweza kusimamia ndoto zako zote. Asanteni.
Jina naitwa Sister Salome Samuel, natokea shirika la mabinti wa Maria Imakulata. Wengi wamezoea au wanatufahamu kwa jina la DMI. Spring of Hope ni kituo cha kulelea mabinti hasa walioathirika na usafirishaji haramu wa binadamu. Mabinti hao hukaa kituoni hapa kwa muda wa mwaka mmoja, na toka kuanzishwa kwa kituo hiki mwaka 2010 mpaka sasa mwaka 2022 tumepokea wanafunzi 550 na waliopo kwa sasa hivi tunao mabinti 44. Na hao mabinti 44 tunawapa mafunzo ya aina mbalimbali ikiwepo unasihi na kozi mbalimbali zikiwemo saluni, kompyuta, mapishi na cherehani. Mbali na hapo hayo mafunzo, basi wana kazi za mikono kama kazi za ziada wanapokuwa nje, ulimaji wa bustani na mazingira yanayowazunguka. Tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wenyewe tuko nao bega kwa bega, na hasa manispaa hii ya Ubungo ikitusaidia kwa njia mbalimbali ikiwemo misaada ya chakula, maafisa ustawi wa jamii kuja kututembelea, na hasa kipindi pale wanafunzi wanapomaliza kozi zao au wanapomaliza mwaka huu mmoja, maafisa ustawi wanatusaidia kuwarudisha manyumbani kwao. Mbali na kuwarudisha manyumbani kwao, wanawafuatilia, je, kile kitu walichojifunza ndani ya kituo kama kinawasaidia, changamoto wanazozipitia na wanawasaidia kufanya nini, kuzichanganua. Wito wangu kwa jamii, kwa wanaonisikiliza sasa, kituo chetu kama nilivyosema, kuna mabinti tunaowapokea ni wale hasa walioathirika na janga hili la usafirishaji haramu wa binadamu.
Naweza nikasema janga la usafirishaji haramu wengine wasinielewe, lakini ni mabinti wale waliodanganywa kutoka yawezekana mikoani au hapa hapa jiji la Dar es Salaam kuwa wanaenda kufanya kazi za ndani, au wengine walikuwa wanaenda kusomeshwa. Walivyokuja huku ikawa ndivyo sivyo, wengine walipelekwa kufanya kazi za ndani, shule hawakwenda, wakaamua kuingia wapi? Mitaani. Kwa hiyo watoto hao ndio tunaowapokea